Baada ya mechi kuahirishwa, kwa nini?
Hapana, mimi sina machungu. Kwanza kwa majina naitwa Umi Dharani Kiaze, kiongozi wa nizamu ya Yanga Friend Forever Tawi. Sisi hatuna machungu sababu tulikuwa tuna yaani mtu umeacha kazi zako moja kwenye mpira na sheria zipo, na hii hali ya hewa kama sio kama TFF hajaiona kwamba leo ni mbaya na mvua kama hii, na naamini kabisa kuna naamini management ya Yanga, naamini kabisa, I'm not sure, lakini watakuwa wanaandika barua labda ya kuahirisha mechi, naamini kabisa kwa sababu hali ya hewa sio rafiki. So watu wametumia issue sio 5,000, issue ni muda. Yaani muda ni muhimu sana. Yaani kama muda nimetoka kazini, labda nimeacha kazi zangu, nimekuja kwenye mechi kufurahia timu yangu. Na ingawa tumemiss muda mrefu je uwanjani, ongea jua muda mrefu uwanjani. So mtu anapopanga muda wake aje kwenye wafu ni huku ni mbali, unajua eh? Wengine tutokea Tabata, wengine watokea wapi. So from Tabata up to here, na sisi kama group la tawi letu sisi hapa Yanga Friend tumechukua gari kama tumelipia gari, tumelipia, tumebrand gari. Unanielewa? Hakuna mtu anaweza akaturudishia hizo hela zetu. Umeelewa? Issue sio hela, issue ni muda. Sawa, tumelipia issue, tumelipia gari, tumelipia I mean, tumelipia gari, watu wametoa support. Sawa. So wanavyoamua tu kuahirisha mechi from nowhere hiki rahisi kama mimi naongea, ngoja nifanye miwani hivi. Yes. It's not fair. Sio vizuri kabisa. Sio tuna watu wazima, tuna kazi zetu. Tunapenda mpira, tuna kazi. Na maana kwamba mtu unapanga bana ratiba yangu tuka hapa hadi sasa hivi muda fulani niende kuangalia mpira. So from nowhere unaambia kwamba mechi nendeni, mechi imeahirishwa. Sio vizuri. Yaani tunaomba rais, management, rais tunaomba Karia na management yako TFF, hiki kitu mkiangalia kwa upande, kwa mara mbili. Sawa. Nachoamini mechi inaisha masaa 24, nachojuaga mimi masaa 24. Na timu ikishaingia uwanjani na kwamba inabidi timu ambayo I mean kwamba wageni wapeni ni points. Sasa hii sio kitu kizuri. Kwa sababu at the end mvua zikinyesha naamini wanachama watajua hadi kuja tena uwanjani tena. Hii mmefeli, yani naongea hii yani hii kwamba management mmefeli, wa TFF mmefeli sana. Mmefeli sababu watu hapa, watu wote wamekuja, hamna mtu ambaye ana kazi. Mtu ana kazi zake, mtu ana biashara zake, so kaamua kupanga maisha kuja hapa mpira na hizi mvua na matu ni upendo, si kupenda nini? Timu. Na maana leo naita timu naambia jamani nendeni, mechi imeahirishwa. Sisi wanayanga hatutaki viporo. Hatutaki viporo kabisa, hatutaki viporo. Mechi ilikuwa mimi Kagera wapi? Kagera au ni wapi jamani? Ile mechi mvua ilikuwa kubwa wapi? Kagera, Mwanza, yes. Na sisi tuliza mpira. Wangeka mpira uwanjani tungacheza hivyo hivyo at least dakika 90 tukamaliza mechi.
Lakini kanuni haziruhusu mpira usipodunda ukachezwa.
Kanuni najua, lakini mvua kuiona, mvua imesha kuanzia jana usiku. Throughout. Juzi throughout hadi asubuhi. Mafuriko taifa habari yote wamekuta I mean mafuriko yajuka throughout. Juzi mvua, usiku mvua hadi asubuhi. Throughout mvua inanyesha. Na maana haya mazingira uyaona. Wangesema sisi labda hata asubuhi jamani mechi imeahirishwa kwa sababu ya mazingira yetu. Lakini una kadi tuna mechi imeahirishwa, mpira upo. Yaani tunaomba Karia hii umefeli. Rais Karia umefeli. Yaani tumetoka mbali, hao wanaokaa hapa JKT hapo kambini hao. Sisi tunatoka mbali, sisi tuko katupo kambini. Tutoka mbali, tutoka Tabata, tutoka wapi? Watu wamelipia brand za magari, tuna matawi yetu tumelipia brand za gari, tumelipia. Hii hela inarudishwa vipi? Huwezi kumwambia dereva kwamba mpira umeshatupia hela. No, no, no. Na maana watu tuna support, tunavyojitoa kwa sababu ya timu. Pia naomba Rais Karia na management yako muangalie swala kwa mara ya pili. Mimi ni hayo tu.
Mkuu wa chuo cha Kilimanjaro Institute of Technology and Management kilichopo Mwenge jijini Dar es Salaam na chenye ithibati na usajili wa NACTVET number REG mkwaju ANE mkwaju 029 anapenda kuwatangazia nafasi za masomo kwa ngazi ya diploma na certificate katika kozi za IT, Business Administration, Accountancy, Procurement and Supply, Front Office na Hotel Management. Chuo kimebobea katika ufundishaji kwa njia ya vitendo na kimeweza kutoa wanafunzi wenye weledi, wengi wameajiriwa ama kujiajiri, na kwa wale ambao wameamua kuendelea na degree wameweza kujiunga na vyuo vikuu bora hapa nchini na nje ya nchi. Pia kuna ofa ya kozi fupi za computer application, graphics and design, video production pamoja na CCTV camera. Kwa maelezo zaidi piga simu namba 0717816034 au 0766348652. KITM, elimu na ujuzi kwa maendeleo ya uchumi.